Akitupelekea mziki mbovu, akitupelekea makande ndo anajua kwamba hii ndo makande.
Makande ya Tanzania.
BET alivaa vizuri, alivaa Kiafrika kabisa. Lakini unaweza ukaenda kushindana na Burna Boy ambaye ametengeneza mziki wake Nigeria na ukafanya Nigeria afu ukataka kushinda.
Yeah.
Lazima wale majaji wanakaa wanaangalia huu mziki ni wa wapi?
Yeah.
Asili ya huu mziki ni wapi Nigeria? Huu ni Mtanzania, kwa nini aimbe Nigeria style? Kwa hiyo sisi tuna muziki baba, tuna midumange.
Sawa.
Davido alikujaga hapa alipiga skeleu. Ukiangalia yale muziki ya kibongo, alikuja bongo akaangalia ile ni ngoma ya Kitanga ile.
Yeah. Skeleu.
Ukipiga kule ndani ya skele ukiangalia ndani kuna ngoma zimepigwa za Kitanga kule baba. Mimi na compose muziki man.
Yeah, na wewe ni producer.
Sijiti producer.
Yeah.
Mimi ni mwimbaji.
Wewe mwimbaji tu.
Kucompose haimaanishi mimi ni producer.
Lazima uwe producer ujue mziki unasemaje.
Producer ni producer. Producer ni kitengo kikubwa.
Yeah.
Producer, watu wengi wanaamini producer ndio engineer, huko watu hawajui kutofautisha kama wanavyosema cameraman.
Yeah.
So umesha cameraman wanaamini ndio director. Director ni director, cameraman ni cameraman.
Basi sawa, naomba uwashauri wasanii kuhusu jamii yetu, watoto wetu wanavyokuwa. Hata mama juzi kati nahisi aliongea hili kwamba Diamond Platnumz angeimba mziki fulani fulani kwa sababu watoto wengi wanamsikiliza.
Yeah. Yeah.
Nadhani hicho kitu ulikipata.
Nilikipata na nilikisikiza kwa ukubwa na mama anatamani hivyo vitu. Yaani tunasema serikali ya mama imekuwa support sana kwenye masuala ya entertainment, especially masuala ya music.
Ndio.
Mimi nashauri kitu kimoja kwa Bwana Chibu, ni brother yangu. I respect guys kwa sababu yuko mbali kupitia tasnia yake ya sanaa kutokea na alipotoka.
Yeah. Yeah.
Anasikilizwa. Na kama anasikilizwa ana uwezo wa kuinua muziki wetu kuenda kimataifa.
Yeah.
Jamaa Nigeria waliingia darasa.
Zaidi.
Leo paka tunawasikiza walikuwa wa South bro.
Yeah.
Sisi Tanzania imekuwa kama tunapokea muziki ya watu. Kazi yetu ni kukopi na kupesti, copy na kupesti, copy.
Yeah.
Ukisema kweli unaminywa. Kaka, mimi na kazi ambazo ningekusikilizisha hazijasikika popote. Lakini kila nikimsikilizisha mtu anakuambia hii kazi, da, hii kazi mbona utoi? Da, kama lakini unaipeleka wapi? Ukipeleka kule unakutana na fulani anampa yule mtu asilimia fulani. Wewe ambao ndo unaanza anampa mimi shilingi ngapi?
Yeah, yani majina ndio yanasumbua.
Yani yule, let's say mfano napenda kumtolea Jux, ni msanii nampenda. Jux na mimi leo tukipeleka kazi, hata kama ya kwangu ni kali, mimi underground. Jux itapokelewa kwa sababu tayari kuna shekele anatoa, yeye yuko mbali. Mimi ambaye ni kizazi kipya nainuliwa na nani?
Yeah, sasa tutegemee nini kutoka kwako?
Kuna kazi kali zinakuja. Kuna album ambayo kuna EP ambayo nimeiandaa, inaitwa Africa.
Afrika.
Yeah. Na nimezungumzia vitu vikubwa kule ndani, especially ikiwepo ukombozi wa kukomboa wasanii wetu kwenye fikra juu ya kuimba mziki wetu, kwa sababu tuna uwezo wa kufanya mziki wetu tukafanya international.
Yeah.
So R&B haimaanishi kwamba ukiimba R&B huwezi ukaimba kilugha.
Yeah.
Wanigeria wanaimba kilugha babu. Kuna watu wanaimba vilugha hata tuvijui tunapokea.
Hapo nataka nikuulize mziki wetu ni upi na upi, kwa sababu wengi tunaimba mapiano, muziki ya wasauzi, tunaimba vitu tofauti.
Aha.
Sisi ama wasanii wanakusikiliza, ma underground wanaohitaji kufika mbali, waujue mziki wao ni upi ili tufike mbali zaidi kama wakina Davido.
Kuna watu walikuwa wanaitwa kuna Spark, kuna Jocelyn. Kwani walikuwa wanaimba muziki gani bro?
Ndio.
Na watu waliwapenda, si ndio?
Yeah.
Muziki wenye maadili na muziki wenye fursa kwa sasa hivi watu wameamini kwamba ni ushenzi, si kweli. Sio lazima uimbe muziki wa kijinga ndo kwamba uonekane unafanya muziki mzuri.
Yeah.
Sio lazima uimbe matusi ndo uonekane unafanya muziki mzuri.
Yeah.
Kuna jumbe nyingi za kuziongelea bado.
Kweli.
Kuna vitu vingi vya kuongelea. Mama alichozungumzia kama alivyomgusia Diamond, nadhani kama ile alilibeba, hakumaanisha kwamba Diamond haimbi muziki mzuri.
Yeah. Ndio.
Alimaanisha kwamba Mondi andika mashairi ambayo, kwa sababu mtoto unamwambia topeni anaelewa nini?
Yeah.
Sisi watu wazima tunaweza kuelewa kwamba umeimba ushenzi gani, lakini topeni kwa mtoto unamvuruga tu.
Yeah.
Atataka kufanya research topeni ni kitu gani?
Unamvuruga.
Kwa hiyo tunasifia mapenzi, tunaimbia madem zetu, lakini tuna vitu vizuri vya kuandika kwenye mashairi. Mfano, umeniuliza muziki mzuri ni upi?
Ndio.
Kaka, tuna makabila.
Yeah.
Kuna Wagogo, si kuna Warangi, si kuna nini. Kila mtu ana makabila yake.
Yeah.
Yale makabila yote brother. Ukisazungumzia Bongo Flava, Bongo Flava kama Bongo Flava yenyewe ukisema uizungumzie Bongo Flava haina muziki maalum. Bongo Flava ni mchanganyiko wa muziki mingi inatenga muziki huu.
Yeah. Mmoja.
Kule ndani unaweza ukasikia kwaito, kule ndani unaweza ukasikia hip hop imepigwa. Kwa sababu mimi nazungumzia kwa sababu natengeneza muziki.
Yeah.
Kule ndani unaweza ukapiga tempo fulani au ukapiga sample fulani ya muziki ambao hii sample hii inapiga labda sukus.
Yeah.
Si umeelewa? Huko ndani ukachanganya.
Yeah. Ndio maana nakwambia wewe producer unakataa mzee.
Si umeelewa? Let's say mchanganyiko huo ndo unatengeneza kitu ilikuwa inaitwa nini? Bongo Flava. Lakini ukisema turudi kwenye miziki kama sisi tuseme muziki wetu bado hatuna.
Hatuna.
Huo ni ukweli.
Kwa hiyo inatushauri kwamba tuimbe tu nyimbo za watu, yani
Yaani sio tushauri tuimbe nyimbo za watu. Waliopata nafasi kubwa ya kusikilizwa wana uwezo wa kufanya changing.
change.
Lakini sisi ya underground, hata kama unajua vipi, unapata wapi nafasi ya kwenda kuonyesha kile kitu kipya?
Asante sana. Sawa, umetisha sana. Umesema unaitwa nani?
Shiva Melody man.
Shiva Melody. E bwana, niko pande za Kariakoo, niko na Shiva Melody. Bwana kaongea maneno makali sana ambayo wewe msanii ambaye unaanza kuimba ama ushakutoboa, ukimsikiliza jamaa kagusa kitu cha maana sana. Tubadilike. Tubadilike sana sana sana. Na ndio maana mimi nasema hivi, unahitaji kuamka asubuhi, unaenda wapi? Jua kwanza hilo, alafu ndio ufanye issue zako unazotaka kuzifanya. Bwana, tubadilikeni. Jamii inatuzunguka inatuangalia sisi vioo vya jamii kama wasanii. Asante sana.